Hello wapendwa, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni, basi mimi tena naitwa Grace na chaneli hii inahusika na urembo asilia. Leo nimekuja kuwafundisheni kuhusu mtindo wa kubana nywele ambazo umetoka kufumua, yani zipo rafu rafu, ambazo yani zimechoka. Kwa mfano umetoka kufumua, zipo rafu, yani haujui cha kufanya, unataka uende sehemu. Basi ni style simple na ya haraka sana ambayo hata hauchani wala hutumii muda mrefu. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa unatakiwa uwe na maji au spray bottle kwa ajili ya kupulizia hizo nywele zako ambazo zimekakamaa, zimetoka kufumuliwa au zilikuwa zimekakamaa sana tuseme. Kwa hiyo hapo ni spray bottle, kichupa kwa ajili ya kujipulizia maji. Kitu kingine ni mafuta ya kujipaka kwenye nywele zako ili yaweze kulainisha nywele zako, yani nywele ziweze kushine. Unajua nywele ukiibana haitaki kupauka, inatakiwa ishine vizuri. Kitu kingine ni Eco Gel. Hii hapo ni jeli ya Eco ambayo tutaitumia pia baadaye. Sio kupaka kwenye nywele, hapana. Na kitu kingine cha muhimu kabisa ni uzi. Uzi huu, mimi sipendi sana kutumia ule uzi mwembamba, napenda kutumia uzi wa kushonea masweta, ndio mzuri zaidi. Pia vitu vya mwisho kabisa ni kishanuo na kitana. Ndio, hivyo ndio vitu vya muhimu sana kwa ajili ya zoezi letu hii ya leo. Na kitu kingine ni kitambaa kwa ajili ya kujifunga nywele zako. Kwa hiyo zoezi linaanza kama ifuatavyo, na yes, hata kama una kipilipili vipi nywele zako zitalainika. Okay, kitu cha kwanza kabisa, sababu nywele zetu ni ngumu, zimekakamaa, zimetoka kufumuliwa, zimekaa bila kutunzwa kidogo kwa mfano. Basi kitu cha kwanza unapaka maji pembeni ya nywele pekee, yani pembeni pembeni tu, ili haya maji yanaenda kufanya zile nywele za pembeni zote zilainike. Sawa? Kwa hiyo hakikisha unapulizia maji kila kona, pembeni pote, upande wa kulia, upande wa kushoto, nyuma na mbele, ili palainike vizuri, paweze kujibana vizuri. Okay, basi baada ya kulainisha nywele na maji, unakuja kuchukua kishanuo. Tulisema hatuchani hizi nywele, lakini unafanya kuzivuta. Unaona, usichane mpaka kishanuo kipite, utaharibu hayo mawimbi mawimbi, yani huo urafu rafu ambao upo juu. Kwa hiyo tu unazivuta kama unavyoona hapo kwa chini, unavuta tu, yani unaweka chini, unavuta kwenda juu ili ziweze kulainika tu, na pia ziweze kupanda juu kidogo, maana zimejishrink, yani zimeshrink, yani zimejiviringa sana. Kwa hiyo at least zipande juu kidogo kama unavyoona hapo. Usichane kabisa mpaka juu, utakuwa umeharibu style yetu ya leo. Sawa, style yetu ya leo maana yake chini zinalainika, juu zinabaki kuwa rafu. Okay, basi baada ya kulainisha na kishanuo, hatua inayofuata tunapaka tu mafuta pembeni huku, na tunapaka mafuta pembeni ili ukija kubana ziweze kuja kuwa nzuri, zinawakawaka, yani zinakuwa laini, yani zinakuwa laini na pia zina shine, yani zinawaka, zinang'aa vizuri. Kwa hiyo usipopaka mafuta nywele zinakuwa zimepauka, sawa? Yes, mimi hapo nilikuwa nimefumua zile twist, alafu nimekaa vile, nimekaa na style fulani hivi ya rafu rafu. Kwa hiyo hata mtu mwingine akifumua nywele, nywele zinakuwa vile zimekuwa rafu rafu. Kwa hiyo usizichane. Pale unapata ka style kazuri sana ka kiasili kabisa kama hivyo ninavyoona hapo kwenye video. Basi baada ya hapo unachukua uzi wako, kisha tunaanza kufunga nywele zetu. Sasa mimi napenda kuanzia nyuma ili nizivute mbele kwa sababu mimi nina komwe. Kwa hiyo naanzia nyuma, unakuwa unazivuta mbele taratibu taratibu. Sasa mwenyewe inategemea unataka uzifungie wapi. Kama unataka uzifungie mbele, unasogeza uzi mpaka mbele. Kama unataka kuzifungia nyuma, basi utaanzia kufunga mbele, utapeleka nini uzi wako kwa nyuma. Kama unataka kufungia katikati, basi utafungia katikati. Kwa hiyo inategemea na wewe mwenyewe umependa wapi. Cha msingi tu nywele zako kwa juu ziwe zina mawimbi mawimbi, yani ziwe kama vile rafu rafu, lakini huko nyuma kama mnavyoona zinakuwa zimenyoka vizuri. Sawa?
Okay, mimi nimefunga mpaka hapo, nimependa nifungie hapo. Unaona? Ni katikati, si katikati kidogo. Yes, napenda kufungia hapo. Kwa hiyo mwenyewe utapenda utakapofungia mwenyewe ndo hapo hapo. Lakini cha msingi tu huko pembeni pawe palaini, afu katikati juu pawe pana kama vile zipo rafu rafu. Hii ndo style ya leo, yani haina haraka, yani haina mambo mengi, ni haraka haraka, dakika 5 umemaliza. Hata kama nywele zilikuwa rafu vipi, unafanya tu haraka unaondoka zako. Unaona? Kwa hiyo mpaka hapo tunakaribia kumaliza. Baada ya hapo unapulizia maji nywele zako za juu pia kama mnavyoona, na pia nywele zako za juu kwa sababu tunazipaka mafuta, basi pia tunazipaka mafuta ili ziweze kufanya nini, ziweze kushine au ziweze kung'aa pia. Unapoenda sehemu ziwe zinang'aa vizuri, afu unaziviringa viringa ili mawimbi yaendelee kukaa vizuri, yani zisilainike zikawa tena laini. Hapana, hii style inatakiwa ziwe rafu rafu kidogo. Okay, baada ya hapo hizi nywele za pembeni pia tunazivuta vuta. Za pembeni zote zinatakiwa zifanye nini? Zitulie, yani zilale. Ehe, kama napona hapo kwenye video. Zimelainika. Mimi ni nywele ngumu sana sana. Nahisi mmeziona, lakini zimelainika kwa haraka kwa sababu ya kutumia haya maji. Na kwa hiyo baada ya hapo tunapaka maji mbele kwenye malaika. Sasa hapa tunatafuta wale malaika, vinywele vya mbele vile, ili tuweze kuwalaza. Kwa hiyo hapo hawa ni malaika wetu, tunakuwa tunawatafuta tafuta. So yani sio mpaka uchukue nywele uilaze, hapana. Kuna vile malaika vidogo vidogo vile ndo tunavyovitumia kwa ajili ya kulaza nywele zetu kwa kutumia ile jeli. Okay, baada ya hapo unaanza kulaza kwa kutumia jeli yako. Mimi hiyo hapo ni Eco Gel. Yoga napenda kutumia ile Eco Gel nyeusi, lakini sasa hivi nimeamua tu kujaribu hii, lakini sio mpenzi sana na sidhani kama tena nitarudia kutumia hii ya kijani, kiukweli sidhani. Lazima nitarudia kwenye nyeusi yangu ndo nitakuwa natumia maisha yangu yote. Lakini sasa hivi natumia hii ya kijani, na kama mnavyoona hapo unafanya hivyo afu unakuja unazilaza namna unavyotaka mwenyewe. Okay, kila mtu ana utaalamu wake kwenye kulaza hizi malaika. Kwa hiyo wewe mwenyewe inategemea unapenda walale vipi, unapenda asogee sana mbele au asogee sana mbele. Kila mtu ana utaalamu wake na mapenzi yake mwenyewe. Kwa hiyo cha msingi tu malaika wako wasisimame simame, wakae vizuri, wapendeze. Kwa hiyo kama unapenda kulaza kama mimi basi unaweza kufanya hivyo. Kama unapenda kulaza tofauti basi unaweza kulaza tofauti, lakini hii ndo style yetu ya leo. Sasa ili nywele ziweze vizuri na malaika wako waweze kulala vizuri muda wote, wasisimame, unachukua kitambaa unafunga kama dakika 5 au dakika 3 hivi, unafunga vizuri, unakaza ili malaika waweze kukaza vizuri na hizo nywele za pembeni zote zikaze vizuri zisisimame tena. Okay, basi mimi sio mpenzi sana wa makeup, yaani sipakagi makeup. Kwa hiyo hapo tunachukua tu hiyo lip shine, hizo ni bei rahisi tu, 1000 zinauzwa, ni lip shine. Ehe, nimepaka lip shine na mimi sio mpenzi wa makeup, lakini kama unapenda unapaka. Haya, kitu kingine hapo nimechukua tu kishanuo na napenda kulaza nyusi zangu zisikae tu ovyo ovyo, zikae tu vizuri kama unavyoona hapo kwenye video. Basi nazipenda tu kuzitengeneza vizuri ili zionekane nzuri. Yeah, kama unapenda wanja pia unapaka, unajua kila kitu ni mapenzi ya mtu. Ehe, kwa hiyo mpaka hapo Nimekaa na hiyo kicho kilemba kwa muda kidogo, kicho kitambaa kama dakika 3, na unakifungua nywele zinakuwa zimelala vizuri pote. Unaona huko nyuma zilivyokuwa. Katikati mawimbi mawimbi, lakini huko pembeni pote nywele zimelala vizuri. Kwa hiyo mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii. Kama umeipenda naomba usubscribe, naomba ushare marafiki zako waweze kujifunza staili ya haraka ya kufanya, hata kama nywele zimekuwa mbaya kiasi gani, yani unafanya tu haraka haraka zinakuwa nzuri. Bye.